Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na utakuwa wa kwanza kufikia.
Bwawa la kuzalisha umeme la Ruzizi lilijengwa mnamo mwaka 1958 mahali hapa ambapo mto Ruzizi unaanzia kutoka ziwa Kivu. Bwawa hili lilijengwa kufanya kazi na mitambo mine likiwa na uwezo wa kuzalisha megawati 30 za umeme. Kwa sasa linakabiliwa na kushuka kwa uzalishaji wake kutokana na uchafuzi wa ziwa Kivu. Uchafu wote huu hapa uliondoshwa ndani ya maji haya.
Unaona machupa hii imeshaanza onekania hapa. Unaona iko nakuja, mvua imenyesha tu, kunakuwa karibu miniti 20 tu. Unaona hii uchafu inaanza kuja. Afu kesho asubuhi tutakuta imekuwa nyingi. Mvua ikinyesha tena usiku hapo sasa itakuwa hatari.
Kulingana na shirika la kitaifa la umeme nchini Kongo SNEL, taka zinazotupwa katika ziwa hili huanguka kwenye bwawa hili na kuathiri mfumo wake mzima wa uendeshaji, hali ambayo ndiyo chanzo cha kukatika kwa umeme mara kwa mara, haswa mjini Bukavu. Taka hizi zinazuia maji kuingia kwenye mitambo yake, na kwa sababu hiyo mashine hizi haziwezi tena kuzalisha kiwango cha kawaida cha nishati.
Hii izine yetu ya umeme inatoa makumi 30 ya megawati. Lakini kwa sasa tuko tunatoa 22 hivyo. Lakini wakati tunatafuta kusafisha hatufikisha hata 20, tunakuwa huko hata 12, 13.
Ili kusafisha bwawa hili, wataalamu wa nishati wanapiga mbizi ndani ya maji haya na wengine wanatumia mitumbwi kuokota takataka hizi, na mara nyingi wanasema wanashangazwa na hata pia kuchoshwa na kile ambacho wanadamu wanafanyia mazingira.
Inatushangaza sana kuona batu kabisa wa vila Bukavu c'est vrai na Goma uchafu yote wanatupa mumaini hapa hapa kubaraji. Hapa kesho nasikia biko lalamika, oh hakuna moto, oh tunapata souffrance ya moto, na bobo kenye uko natuma hii moto haipatikane juu ya kumwanga uchafu kila siku.
Aidha, shirika la umeme SNEL linachukua pia fursa hii kusihi mamlaka katika mikoa ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na hata pia katika mikoa ya nchi jirani ya Rwanda inayopakana ziweke taratibu za dhati kuhakikisha usafi wa ziwa Kivu.